Tutaenda kusoma, tumesomewa somo ila limeenda kando kidogo. Somo lenyewe lilifaa kuwa Yohana wa kwanza 4 mstari wake wa 7 hadi 12. Tukasomewa John Ufunuo. So tukianza, neno kuu or the theme of the day itakuwa ni upendo wa Mungu usiofifia. Upendo wa Mungu usiofifia. Kwa wale tunaelewa kimombo, God's unfailing love. So that is the theme. Na kwa huu upendo ambao tunao, ambao Mwenyezi Mungu ametukirimia, ni kwamba mara nyingi sisi kama binadamu huwa tunachukulia kama ni la kawaida. Vinye ulivyo, uhai ambao uko nao, yale mambo ambayo umeweza kuyatenda, yale ambayo bado unayatenda, yale ambayo unangojea au unategemea Mwenyezi Mungu, huo upendo wake unadhihirika kila na wakati. Na mara nyingi tunaichukulia kama ni kawaida. Wewe kuamka asubuhi, wewe kama bado uko na sauti unaongea vizuri, unaweza kutembea. Ajali mingi zimefanyika, tumekuwa tukisikia katika maredio zetu na katika TV. Na sisi ambao bado tuko uhai, si ati ni kwamba ni sisi ambao tuko na huo uwezo wa kuweza kuishi, ila ni katika yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu, katika ule upendo wake ambao ako nao, ametulinda hadi wakati kama huu. Unaweza kuketi vizuri, unasikiza, masikio yote yanafanya kazi, mdomo unaongea, miguu inatembea. Na kwa huu upendo, kwa wale ambao tunapendanga kusikiza nyimbo, kuna kuanga na mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na ukiangalia vizuri katika Biblia, ni mara mingi wanasema kwamba rudisha shukrani kwake Mwenyezi Mungu. Na sijui ni mara ngapi huwa tunarudisha shukrani, ikiwa ni yale mazuri ambayo yanafanyika katika maisha yetu, au ikiwa ni yale magumu ambayo tunayapitia. Ni mara ngapi utaweza kurudisha shukrani kwa huu upendo wake ambao ametupea? Ametulinda, ametuongoza, bado anatupenda. Ukiingia kwa makosa bado anakutoa. Ukiwa katika mazuri bado anakupenda. Na kwa yote, hakuna kile ambacho utafanya ambacho kitamfanya Mwenyezi Mungu aweze kuondoa uso wake kutoka kwako. So tukisoma that 1 John 4 verses 7 to 12. 7, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. 8, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. 9, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. 10, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. 11, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. 12, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Kwa hili neno ambalo tunaangalia leo kwamba Mungu ni ana upendo kwa sisi, na upendo wake ni ule upendo ambao hauwezi kufifia. Anatupenda mwanzo mwisho. Katika maisha yetu yote, yeye ndiye aliye kiongozi. Yeye ndiye aliye mnara, ule mwamba ambao hauwezi ukafanya nini? Mwamba hauwezi ukafanya nini? Ukatingizika. Na tukienda kuangalia, nitaleta mifano minne, na kwa hizi mifano minne inatuguza sisi wote ambao tulio hapa. Kuna wale wazee kidogo, kuna wale ambao tumetimu umri wa kuwa wazazi, kuna wale vijana, na pia kuna wale wachanga au watoto wadogo. Na kwa hizi mifano minne tutaweza kuona ule mfano ambao sisi tunauchukua katika Kristo. Na kwa hizi mifano zote zimetegemea kwamba Mungu ndiye anayefanya nini? Anayetupenda sisi. Tukienda kuangalia kwa ule upendo ambao sisi wote tumepitia, wote tumezaliwa. Kwa kuzaliwa tulizaliwa na wazazi. Wazazi wetu ni binadamu kama sisi. Kwa yale ambayo tumepitia, ikiwa ni umri wowote ambao huko, mzazi kila na wakati huwa anakufanyia nini? Anakupa uwezo wa kuweza kuishi, atakupatia security, na bado atakupatia ule uwezo wa kuwa sawa, or the comfort that you have ukiwa pale nyumbani. So upendo ambao Mungu alitupatia, kama mzazi wako anakupenda hivyo hivyo ambavyo anakupenda, je, naye Mwenyezi Mungu upendo wake ni kiasi gani? Ambaye anasema kwamba upendo wake ni ule usiofifia. Na kwa wazazi tunajua kuna changamoto moja mbili ambayo yanatokea, na watoto wetu sometimes huwa wanatupatia kukasirika kidogo, naenda mapendeleo kidogo, unapendelea mwingine kidogo, umeanza kuweka mwingine kando. Lakini kwake Mwenyezi Mungu anasema kwamba the unfailing love that he has for us endures forever. Mfano wa pili, tukiangalia kwa wazazi bado. Na wazazi tunao jukumu la kuweza kuwafanyia watoto wetu yale mambo ambayo wanafaa kutendewa, ikiwa ni kuprovide chakula, ikiwa ni kutoa ama kulipa karo za shule, ikiwa ni haya yote ambayo unaweza kumfanyia mtoto wako. Na katika zile mambo ambayo tunayafanya kila na siku, changamoto ziko mingi, ila kitu moja huwa linatokea. Ukiamka asubuhi, maybe unajua kwenye unaenda, maybe unajua utatoa wapi. Na kuna wengine ambao pia na wao hawajui. Asubuhi ameamka, ila anafanya nini? Anaamua kumpatia Mwenyezi Mungu, anamwambia leo sijui itatoka na wapi. Ila tunasema nini? Wewe ndiye unayetupatia zote, tupatie leo riziki. Changamoto ambazo tuko nazo, kwa huo moyo ambao uko nao wa kuweza kuprovide, you have your children, also you have your parents, bado uko na cousins, bado uko na brothers and sisters, you still have your parents, na wote wanakutegemea. Na kama mzazi, kwa ule upendo utawanyima. Je, na Mwenyezi Mungu, kama we mwenyewe uwezi ukafanya mambo mabaya kwa watoto wako au kwa wazazi wako, na Mwenyezi Mungu naye aliyetupangia ni gani? Mfano wa tatu, tuangalie kwa wazee, wale ambao umri wao kidogo umesonga songa. Na kwa wazee, neno linasema kwamba katika uzee wako bado nitakujenga.
Bado nitakuwa pamoja na wewe hadi tamati. Yeye ndiye atakaye kupatia nguvu. Yeye ndiye atakaye kupatia uwezo. Utajiuliza, mbona ukitembea utaona wengine bado wanaweza kutembea. Mtu ako na miaka 89 bado anatembea tu vizuri kwa miguu yake. Utapata mwingine ako na 69 ama 70 lakini anatumia mkongojo. Umewahi jiuliza ni kwa nini? Umewahi jiuliza ni kwa nini? Upendo wake Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanamwamini, kwa wale ambao wanaua uwezo wa kuweza kukaa pamoja na yeye katika maisha yake, amfuatilie na ampatie Mwenyezi Mungu maisha yake, aweze kumsaidia, aweze kutembea pamoja na yeye, zile nguvu ambazo ako nazo, anasema kwamba atakuwa pamoja na wewe hata kama utazeeka namna gani, bado atatembea na wewe. Mfano wa mwisho, leo ni siku ya vijana, na kwa siku ya vijana hapa ndipo ambapo nita dwell kidogo. Kwa vijana, kama vijana, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa wakati huu. Tumekuwa tukisikiza mambo ambayo yanatendeka katika nchi yetu, tukisema kwamba kuna Gen Z, na Gen Z ndio ambao kwa sasa ni hiki kizazi ambacho wamelelewa katika maisha kidogo soft. Wazazi tumejaribu sana, tukawalea, tunawaprovidea, kisha wakafika mahali kwamba katika ule kukaa kwao maisha yao yamekuwa ni ya kupewa. Wamezoea kupewa, akiitisha anapewa, akifanya nini bado anapata. Kwa wakati huu akatoka katika dunia, kufika pale nje, bado mzazi atampatia kile kidogo ambacho ako nacho, ila awezi akafanya nini? Awezi akampatia yote. Na kile kinachotendeka ni kwamba huyu kijana atatoka pale nje, atapatana na marafiki, na akipatana na marafiki atakuwa anatafuta kupendwa katika ile kikundi ambacho ataingia. Tutajipata katika vikundi vingi, vikundi vingine vizuri, vikundi vingine viko tatizo kidogo, ila kwa yote ambayo yanatendeka, yule kijana anayesimama katika Kristo, huwa tunaona mara mingi matunda yake ni kwamba yeye atakuwa na njia nzuri mbele yake, atakuwa anaweza kupata mazuri. Na for the youth, kuna mambo manne ambayo tutaangalia. The first one, na yote yatakuwa under the umbrella of acceptance au kukubalika. Jambo la kwanza ambalo linatusumbua sana sisi vijana, or the youth especially, ni social media and the social media pressure ambayo iko katika wakati huu. Kila mtu anatafuta vitu zingine tunaita likes. Vijana tunajua likes, shares and the comments. Ukiwa pale Facebook, ukiwa Twitter, uko kwa Threads, uko kwa TikTok, uko wapi kwingine? Wengine wanafungua YouTube channel yao. Kila mtu alikuwa na ile ombi ambayo alikuwa nayo, lakini inafika mahali anaona ni kama bado hawezi akaendelea vizuri, anaamua kuingia the shortcut way, social media. Social media anatafuta likes, nijulikane zaidi, nianze kuhani. But that pressure ambayo uko nayo, unaona rafiki yako kidogo alifanya kitu ambacho kiliwafurahisha watu wengi, akajulikana. Wewe bado uko hapa unasema tulikuwa na yeye, lazima pia na mimi nifanye nini? Nijulikane. Utajipata umeingia katika njia nyingine ambayo haifai, ukiwa unatafuta the same same likes, The comments and the shares. Vijana mniwie radhi kama na wagonga kidogo, lakini lazima tuseme ambayo yanafaa. The second thing that we are going to look at is the loneliness of the peer groups. Loneliness of the peer groups. Remember nimesema yote yako katika umbrella ya acceptance. Na kwa acceptance ni kule kukubalika. Na ndio ukubalike lazima ukuwe katika kikundi fulani. Na kwa hicho kikundi ambacho uko ndani watu bado wako na kila mtu anatarajia ukuwe unafanya kitu fulani ambacho tutaendana pamoja. So loneliness of the peer groups. Wewe umeingia pale katika kikundi fulani, marafiki zako umewapata, especially tukiwa shule, juu wengi wetu wako shuleni. Uko pale shuleni ama uko huko una hustle huku nje, unapatana na marafiki zako wawili watatu au wanne. Katika hicho kikundi kila mtu ako na jambo lake ambalo anataka afanye akiwa na nyinyi. So wewe tuseme wewe ni Mkristo, umeingia pale, mambo ambayo unafanya na mambo ambayo wale wengine wanafanya haiendani. With that loneliness, wale wengine wanasikiza vitu zingine, wewe unakuja unasikiza neno. Ukifika pale unataka uwasalimie vizuri, wale wengine wanasema hatutaki salamu kama hizo, tunataka salamu hizi zingine. You will feel a bit lonely. Una feel kama umetengwa. Kwa huo kutengwa ndio sasa mambo mengine yanaanza kufanyika. Nifanye nini ndio nifanye nini? Nikubalike. Unataka kukubalika, ila pale ambapo unafaa kuwa unakubalika ni wapi? Kwake Mwenyezi Mungu. So usiwe unafanya mambo ambayo unataka kupendeza vijana wenzako ukitarajia kwamba utapendeka ni sawa, ila utakuwa una lose from the way of the Lord. Ya tatu is the fear of rejection. The fear of rejection yenye inakuja moja kwa moja na hiyo ya pili ambayo unataka usiwe lonely, ukuwe katika hiyo group yao. Now the fear of rejection, the same same, unafanya mambo ambayo unataka bado ukue relevant kwa hiyo group. Na sometimes wanasema you don't have to be relevant to the human beings, but relevant in the way of God. So ukiwa unafanya mambo yako, hasa vijana, maana hapo ndio mambo mengi yanafanyika. Hasa ukiwa kijana, make sure unayoyafanya yakuwe yanaendeleza au yanaegemea katika upande wa kupenda Mwenyezi Mungu. Ya mwisho, jambo la nne, shame over mistake. The shame mistake. Tuseme kwamba umefanya jambo fulani ambalo we mwenyewe ukikaa chini unajiuliza, ni kwa nini nilifanya jambo hili? Ni kwa nini nilifanya jambo ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu? Au ni kwa nini nilifanya jambo ambalo halipendezi wazazi wangu? Now that shame of a mistake comes in, alafu inakufanya we mwenyewe unaanza kutafuta njia zingine. Juu wanasema mara nyingi kuomba msamaha au kukubali kwamba umekosa na uombe msamaha ni ngumu kwa binadamu. Na tunajua huo msamaha ambao unataka kuomba, unataka kwenda kuomba kidogo, kitu inakuambia na akikujaji, una retreat back. Bado unakaa pale nyuma, kitu tena inakuambia enda uombe msamaha. Kwenda kuomba msamaha bado inakuambia bado tu atakujaji, ni binadamu. You still go back. Utajipata umeanza kutafuta njia zingine mbadala ambayo wewe utakuwa unadhani kwamba unaenda katika njia nzuri, ila unaelekea katika njia mbaya.
So kwa hayo yote, those four examples ambayo nimesema, kwa upendo wa wazazi kwa watoto wao, upendo wa wazazi ambao wako nao, wale wazee, upendo ambao Mwenyezi Mungu amesema atasimama pamoja nanyi hata katika uzee wako, na kwa youth, yale ambayo tunayafanya katika njia zozote ambayo tunaweza kufanya, tuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye pendo. Na katika pendo lile alisema ya kwamba atatupenda bila kufifia. Na to solidify, nitawapatia verse kidogo. Ukitaka kusoma the love of the parents to the children, utapata katika kitabu cha Zaburi 94 mstari wake wa kwanza, or Psalms 94 verses 1. Katika yale majaribu au yale mambo ambayo tunayapitia kama wazazi katika kuwatafutia watoto wetu, tutapata katika kitabu cha Lamentations au Maombolezo, Lamentations chapter 3 verses 23. Sorry, Lamentations 3 verse 22 and 23. Au Maombolezo 3 mstari wake 22 na 23. Kwa wazee, ambalo neno ambalo linasema ya kwamba atawa pamoja nasi katika maisha yetu yote hata pale uzeeni. Tutapata katika kitabu cha Isaia 46 mstari wake wa 4, Isaiah 46 verses 4. Na kwa vijana ambaye unatafuta kukubalika katika your peers or your friends, John 15 verses 13. John 15 verse 13. Na nikimalizia, kuna verse moja ambayo kila na wakati tunasema na tumesema kutoka tukiwa watoto wachanga. Ni verse ambayo tunaijua kila siku, ila ningeuliza kama tuwaijua uzito wake. And the verse is John 3 verse 16. Inasema nini? For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting. Mara nyingi tunaisema. Hata ukiitwa tu mahali, sema verse yote yenye ambayo unaijua. Ya kwanza itakuja kwa akili ni John 3 verse. Ukiulizwa verse 17 inasema nini? Makofi kwake. Naam. Most of us tutaijua tu hiyo John 3 verse 16. Mimi nikiwepo sitajiondoa, pia na mimi najua John 3 verse 16. Sijui 17 inasema nini. But tukisimamia kwa hiyo 3 verse 16, that word that he loved the world, that he gave his only mtoto wake wa kipekee, his only son, akatupatia ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Na tunapokuja hapa kanisani, kile tunachotafuta ni kuokolewa, na kuokolewa kutokana na dunia. Na kule kuokolewa, naye Mwenyezi Mungu alishafanya hivyo kitambo, ni sisi tu kuielewa.
Na kujitambua kwamba ni lazima pia na sisi tumwamini Mwenyezi kupitia kwake Yesu Kristo. Na hilo ndilo neno la leo. Asante.
Kila kitu kwako mimi napenda. Napenda nione ukiniponya, napenda nione ukinibariki, napenda nione ukiniinua. Kila kitu kwako mimi napenda. Napenda nione ukinitendea, napenda nione ukinibariki, napenda nione ukiniinua. Kila kitu kwako.